Kwenye ziwa la ukabila, acha utoke. Wewe ni Mnyakyusa lakini sio kama Wanyakyusa wengine. Wewe ni Mchaga si kama Wachaga wengine. Wewe ni Masai lakini si kama Masai wengine. Wewe ni Mtanzania. Hey, hapo kuna ziwa limeshikilia Watanzania saa zote, ni masikini, sisi ni masikini. Hilo ziwa la umasikini, nione Watanzania wanaotoka asubuhi ya leo. Niwaone wanaotoka asubuhi ya leo. Niwaone wanaotoka. Wako wapi watu wanaonielewa? Nasema lazima utoke. Wako wapi wanaopokea? Piga makofi ya shangwe. Ai, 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 ai. My God, my Lord. Kila saa Watanzania wakisimama, nchi ni masikini, nchi yetu ni masikini. Viongozi wenu wamewauza, wamewabatizia ubatizo usiokuwa wenu. Kama waliwabatiza, na mimi ni mchungaji mwenye kubatiza, na huwa nabatizia hapa, nasimama hapa, ninabatilisha huo ubatizo wa umasikini. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema tena, pokea jina jipya. Wako wapi wanaotoka kwenye hilo ziwa la umaskini, ziwa la Uafrika, ziwa la Utanzania? Lazima utoke hapo. Mambo ambayo wengine hawajafanya, anza kufanya. Piga makofi, sema haleluya. Sijawaona watu ambao wanasema ni mimi Bwana ninayetoka asubuhi ya leo. Ninatoka kwa sifa, ninatoka kwa shangwe, ninatoka kwa ibada, natoka kwa sadaka. Wako wapi watu wanaotoka asubuhi ya leo kwenye hilo ziwa, wanaosikia ukombozi unapenya kwenye mifupa, unapenya kwenye nyama? Piga makofi, sema haleluya.